Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hansi Masilini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tunakaribia kuimaliza, mwisho ni episodi ya 10, lakini leo tuko episodi ya 8. Ni kujuze tu kwamba episodi hizo zote zilizosalia unaweza kuzisikiliza sasa hivi kwenye application ya SMX app ambayo hii inapatikana kwenye Google Play Store. Kupitia simu yako ya Android unaweza kuipakua halafu kusikiliza simulizi hizi nzuri ambazo zinatoka hapa Simulizi Mix Headquarters. Mimi naitwa Felix, na kama nakumbuka vizuri tulipoishia sehemu iliyopita, sehemu ya 7, ilikuwa ni pale ambapo Afande Mili akiwa ndani ya bodaboda tayari alikuwa ameshafika kijiji cha Boga kumfuatilia Benson ambaye kwa taarifa kutoka kwenye mamlaka mawasiliano TCRA ilisema kwamba Bwana Benson yuko Boga kule kwenye msitu fulani hivi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Mili aliganda kidogo kwenye bodaboda hiyo akiwa anatazama mazingira ya eneo hilo kabla ya kuamua kushuka. Alishuka na kisha kujisogeza pembeni kulipokuwa na kivuli cha mti ili kusudi kujikinga na jua la kulifukuza asubuhi ambalo hili lilikuwa limeshaanza kuwa kali kweli kweli. Ni kiasi gani vile? Aliuliza vile Mili akiwa amesimama kwenye kivuli cha mti ule. Mili alichomoa pesa mfukoni mwake mara baada ya kutajua kiasi husika ambacho alikuwa anatakiwa kulipia na kisha alimpatia bodaboda. Vipi, umeshampiga tayari? Hamna shida mzee, wewe nenda tu, mimi nishafika tayari. Sawa. Aligeuza bodaboda yake na kurejea kule ambako alikuwa ametoka na pochi lake ilikuwa limenona kweli kweli. Mili alibaki tu amesimama mahali hapo akiyasoma mandhari ya eneo hilo kulipokuwa hakujachangamka vizuri. Alitoa simu yake mfukoni na kisha kuanza kumwandikia ujumbe Boni kuhusiana na mahali pale, na kisha alituma ujumbe ule. Aliendelea tu kusimama katika eneo hilo wakati akiwa anasubiri majibu ya ujumbe ule. Macho yake yalipotazama pembeni yalikutana na duka fulani hivi dogodogo la bidhaa ambalo hili lilikuwa limetengenezwa kwa udongo. Akaanza kuzipiga hatua kusogelea mahali pale, na kofia ambayo alikuwa ameilaza nyuma ya koti lake alilokuwa amepachika katika mwili wake alikuwa anainyanyua na kisha kufunika kichwa chake. Alifanikiwa kulifikia duka hilo. Alitoa ishara ya kusalimia kwa mkono kwa kijana ambaye alikuwa amemwona ndani ya duka hilo. Safi tu bro, karibu sana. Kijana huyo aliyekuwa ndani ya duka hilo alizungumza vile kuipokea salamu hiyo ya Mili, na huku alikuwa anapanga panga vyema vitu ndani ya duka hilo. Ilikuwa inaonekana ndio kwanza alikuwa ametoka kuchukua mzigo na ndio alikuwa anapanga vizuri. Mili aliacha tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Una soda baridi hapa? Mhudumu wa duka hilo alinyanyua uso wake na kumtazama kwa makini Mili, na huku alikuwa anaubeba mshangao mara baada ya kuipokea sauti ya Mili. Samahani, kumbe ni dada. Mili hakuzungumza kitu zaidi ya kuachia tabasamu na huku alikuwa anaonyesha ishara ya kupotezea tu swali hilo. Ndiyo, zipo dada yangu, lakini hazina ubaridi kivile, alizungumza vile muuza duka, na huku alikuwa analifungua jokofu dogo lililokuwemo ndani ya chumba hicho. Unatumia soda gani dadangu? Aliuliza pale, na huku alikuwa anageuza shingo yake kumtazama Mili akiwa tayari ameshafungua mlango wa jokofu. Mara baada ya Mili kumtajia aina ya soda ambayo alikuwa anahitaji, aligeukia kwenye jokofu na kisha kuikamatia soda husika. Alimpatia Mili mara baada ya kumfungulia kwa kutumia kifungulio maalum alimaarufu kama opener. Mili alipokea soda ile. Asante, alizungumza vile Mili, na huku alikuwa anaipeleka kinywani mwake. Alipiga funda refu kabla ya kuishusha soda ile. Alipoishusha ni tayari ilikuwa imeshafika nusu. Aisee, jua ni kali hili, alijisemea vile Mili, kauli ambayo iliungwa mkono na muuza duka, na huku alikuwa anachia pumzi ndefu nje ambazo hizi alikuwa amezibana wakati anakunywa soda hiyo mfululizo. Wakati akiwa amesimama tu dukani hapo na huku mkononi mwake alikuwa ameikamatia chupa ya soda iliyokuwa nusu. Kuna mwanaume alifika dukani hapo na huku alikuwa na hema kwa nguvu kulipoambatana na kutweta hivi. Magota, Magota, aliita vile, na huku alikuwa anaelekezea uso wake mle ndani ya duka, na huku alikuwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Alikuwa amesimama pembeni na pale ambapo alikuwa amesimama Mili. Vipi, kuna kitu gani Kalimunda? Kuku. Kumbe mjumbe ni mcha. Aligeuza uso wake kule ambako alikuwa amesimama Mili kabla ya kulimalizia neno ambalo alikuwa amekusudia. Mili naye aligandisha uso wake akiwa anamtazama tu mwanaume huyo, waliganda wakiwa wanatazamana tu. Habari yako? Mwanaume yule akaja kutakiwa na cha salamu kumsalimia Mili. Mili hakuitikia kwanza salamu hiyo. Baada yake alinyanyua chupa ya soda iliyokuwa mkononi mwake na kuipeleka mdomoni mwake. Alipiga fundo kadhaa kabla ya kuishusha chini tena na kisha aliitikia.
Salama tu. Mwanaume yule akaonyesha mshangao fulani katika uso wake kabla ya kurudisha uso wake kule upande wa dukani. Magota, naomba nisaidie vocha. Alizungumza vile na huku alikuwa anampatia sarafu ya shilingi 500 ya Kitanzania mhudumu wa dukani pale. Sijakuelewa, unasema kwamba mjumbe amefanyaje? Mhudumu wa duka aliyekuwa anatambulika kwa jina la Magota alizungumza vile na huku alikuwa ananyosha mkono wake kuipokea sarafu ile. Naomba nisaidie kwanza vocha nizungumze na mzee Kilonzo. Nina shida naye sana yani. Magota aliganda akiwa anamtazama tu mwanaume huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina moja pekee la Kalimunda pamoja na Mili kwa zamu. Alijikuta akiwa anaelewa ni kwa nini Kalimunda alikuwa amekatisha mada hiyo. Vocha gani? Ya mtandao wangu ule ule tu. Magota alichukua vocha hiyo na kisha kumkabidhi Kalimunda. Kalimunda alipokea vocha ile. Bila kupoteza muda aliamua kuondoka zake. Aliondokea kwa kutumia upande mwingine tofauti na ule ambao alikuwa amefikia mahali pale. Aliondoka kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Mili aligeuza uso wake kumtazama. Aliganisha macho akiwa anamtazama tu kwa muda mrefu, wakati Kalimunda mwenyewe alikuwa hana lolote ambalo alikuwa analijua kuhusu kutazama huko. Kalimunda alipofika mbali kidogo ya eneo hilo la dukani alisimama. Alisimama na kuamua kuikwangua ile vocha kabla ya kuamua kuingiza kwenye simu yake. Itakuwa kuna kitu hapa sio bure. Nadhani huyo atakuwa ananifahamu kama mimi ni nani. Ngoja kwanza nianze na huyo, nami ataniambia vizuri tu ni wapi alipo Benson. Alinyanyua chupa ya soda na kisha kuipeleka kinywani mwake mara baada ya mawazo hayo kupita katika kichwa chake. Aligwida yote hadi ilipoisha soda ile. Alishusha chupa na kumpatia mwenye duka ikifuatwa na pesa yake ya soda. Bila kupoteza muda akaanza kuzipiga hatua kumfuatilia Kalimunda nyuma yake. Kalimunda wala sijui kama alikuwa anafuatiliwa, akaziendeleza tu hatua zake mara baada ya kujaza vocha kwenye simu yake. Mili alikuwa anazidi kumfuata kwa umakini kweli kweli. Je, Kalimunda ni nani? Na ni kitu gani ambacho Mili atagundua kutokea kwa Kalimunda? Kumbuka kwamba Mili anamfuatilia Benson kwa tuhuma mbili alizozijenga ndani ya kichwa chake. Moja akiwa anaamini kwamba Benson ndiye mtu pekee anayejua ni wapi Mkambo alipo, lakini la pili ni juu ya kudhuriwa kwa Stella. Imani yake ilimtuma kwamba Benson akishirikiana na kaka yake huyo Mkambo wamemdhuru Stella mara baada ya kugundua kwamba anawafuatilia. Ni ipi hatima ya mchezo huu wote? Kumbuka mpaka sasa sio mimi wala wewe anayefahamu ni kwa nini Benson anaitwa Juma. Je, Benson ana pacha wake ambaye ndio anaitwa Juma, kusema kwamba wamefanana mpaka majina mengine wamebadilishana pia? Tuendelee kufuatilia kisa hiki kizuri ambacho kinaitwa Ukurasa nambari 9. Mimi naitwa Felix Mwenda. Manzese nyumbani kwa Bimsham, askari wawili waliokuwa na jinsia tofauti wenye mavazi ya kiaskari wakiongozwa na askari mwenye mavazi ya kiraia waliingia katika uwanja wa nyumba ambako alikuwa amepangiwa chumba Bimsham kwa kasi kweli kweli. Kuingia kwa askari wale kulizua taharuki kwa baadhi ya wapangaji watatu wenye jinsia ya kike waliopo uwanjani pale. Wapangaji hao wakayangaza macho yao kuwatazama askari hao kwa hofu kweli kweli. Askari hao waliwasogelea. Habari zenu wadada wazuri? Askari yule mwenye mavazi ya kiraia aliwazungumzisha vile wapangaji hao mara baada ya kuwafikia. Nzuri, waliitikia vile kwa pamoja, na huku nyuso zao zilizokuwa zimebeba mishangao zilikuwa zinawatazama tu askari hao. Bibi yake na Mwazani tumemkuta? Walizungumza vile kukatana, huku alikuwa anageuza nyuso zao kuangaliana. Askari yule aliganda kidogo akiwa anawatazama usoni kusoma lugha za macho yao. Na mjukuu wake Mwazani, je, tumemkuta pia? Mwazani? Walizungumza vile na huku alikuwa anatazamana tena kwa nyuso zilizokuwa zimebeba alama ya mshangao hivi. Mwazani si yuko jela? Yuko jela. Waliulizana vile wenyewe kwa wenyewe na kupeana majibu, wakati askari wale walikuwa wamebaki kimya tu wakiwatazama. Waligeuza nyuso zao kuwatazama askari wale. Bibi yake yupo kaenda wapi? Yupo hapo mtaa wa pili kwa bibi mmoja hivi anaitwa Bimpalange. Wale askari waligeuziana shingo na kuanza kuteta jambo hivi. Ukimya ulipita wakati askari wale kwa pamoja walikuwa wanaendelea kuteta kwa sauti ya chini isiyowafikia wale madada. Mara baada ya kumaliza kuteta huko waligeuza nyuso zao kuwatazama madada wale. Mna uhakika hapa Mwazani hajafika? Ndio afande. Angefika tungekuambia tu, maana na sisi wenyewe hatumuelewi kabisa wala nini. Kwa hivyo alivyokamatwa tumeshangilia. Sasa leo mnaleta tena habari nyingine. Kwa kweli mimi binafsi sijamuona, labda wenzangu. Haku na mie hivyo hivyo sijamuona. Wote walikataa kutomuona Mwazani. Kabla yule askari mwenye mavazi ya kiraia hajazungumza neno lolote, yule askari mwenye jinsia ya kike akarusha swali kuwaelekezea madada hao. Kwa nini mmefurahia kukamatwa kwake Mwazani? Mwenzangu, tumefurahia kwa mengi tu.
Kwanza yeye pamoja na bibi yake hivi kweli hayupo? Alikatisha kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza na kwa alikuwa anageuza uso wake kuwatazama wenzake. Ilikuwa na mara baada ya kuachia swala hilo, wenzake waliachia kicheko cha kishambenga hivi kabla ya kuzungumza. Hayupo bwana, wewe endelea tu kuzungumza. Ndio hivyo, anatoroga kwenye biashara zetu. Biashara zetu zinaonekana nyeusi kabisa wakati biashara yake ni nyeupe. Yeye pamoja na shoga yake anaitwa Manalipi wakifika magengeni tu, basi kabla hujamaliza kuchoma vitumbo tayari vishaisha. Wateja kufanya kupanga foleni tu. Kwa hivyo hapa siku mbili hizi tatu alivyokuwa hawapo, na sisi tunashukuru alhamdulillah, na sisi tunauza. Askari yule aliyehoji swali lililokuwa limezua majibu hayo akajikuta akiwa anacheka mwenyewe tu. Na kumbe huyu bibi ni mchawi eh? Askari mwingine mwenye mavazi ya kiraia alihoji vile kwa sauti ya chini kidogo. He he he. Yaani sio mchawi tu, ni balaa. Tunamvumilia tu kwa sababu ndio vile wengine tumeaga kwetu. Tuna mibando ya michali ya mwaka mzima kila kona za mili yetu. Alizungumza vile dada mmoja kati ya madada wale watatu, na kwa alikuwa anasawazisha bega lake sawa lililokuwa limetokezea nje ya kijora ambacho alikuwa amekipachika katika mwili wake. Wenzake walilipuka na kicheko alichokizimwa kwa tafsiri fulani ya kishambenga hivi. Askari wale wakatazamana na kwa alikuwa anatolea na macho. Basi mara baada ya majibu hayo hawakuwa tena na la kupoteza muda. Japo alituma waje kukagua ndani ya nyumba ya Bimsham mara baada ya kutoweka kwa Mwazani katika mazingira ya kutatanisha, lakini waliondoka bila hata kugusa mlango wa chumba chake. Taarifa za kwamba bibi huyu alikuwa ni mchawi ukichanganya na tukio la Mwazani kutoweka mahabusu ilitosha kabisa kuaminisha ukweli wa taarifa hizo. Waliondoka wakipanga kwa pamoja kwamba watafikisha taarifa ofisini kwamba licha kupekua sana lakini wamemkosa. Waliacha gumzo kwa mabinti wale wakiwa wanaendelea kumjadili Bimsham pamoja na Mwazani ambao hawa walikuwa wanawaita wachawi mbwa. Wakati wakiendelea na mazungumzo hayo, mwenzao mmoja alizungumza kwa sauti ya upole kidogo. Jamani, sio kwamba tunaongea haya yote kumbe Dodo cha wao yuko humo ndani. Mwenzangu, afu kweli isije kawa tunajimaliza tu hapa. Mwingine mmoja akadakia vile. Nani kwani huyo? Si huyo mama Moza yule. Binti mdogo kazi kukaa tu na wazee wachawi tu. Hayupo bwana, si ndio naye kaenda huko mnaposikia kuna sherehe huko. Kwani hiyo ni sherehe ya wapi hiyo jamani? Si huko kwa mchawi mwenzao kile kibibi kinachokujaga hapa mgongo hivi? Alizungumza vile mmoja na huko alikuwa anamjaribia namna ambavyo Bimpalange wanatembea. Kitendo hicho kilizua vicheko sana kwa wenzake. Yaani mimi simpendi yule bibi jamani. Yaani nikimwonaga tu naondokaga kabisa. Basi mazungumzo hayo ya kumjadili Bimsham pamoja na shogake Bimpalange aliendelea hadi pale mmoja mmoja aliponyanyuka kwa ajili ya kuyaendea mahitaji ya siku hiyo. Tukirudi tena kule Boga Kisarawe, Kalimunda akiwa hana alijua kuhusu kufuatiliwa nyuma yake, alichepuka kutoka katika barabara kubwa na kuifuata barabara ya nyasi upande ule ule pasi na kuvuka barabara Mili, huku akiwa anachukua tahadhari kubwa sana sionekane. Alikuwa anaendelea tu kumfuatilia kujua ni kipi kilichokuwa nyuma ya pazia. Kalimunda huku akiwa anaziendeleza hatua zake za haraka haraka, alipeleka simu yake sikioni mara baada ya kuzipiga namba ambazo alikuwa anazifahamu mwenyewe. Dakika chache baadaye akaanza kuzungumza kupitia simu hiyo. Mzee, vipi, uko wapi? Wapi? Nauliza kwamba uko wapi mzee? Simu ilikata bila kuelewana kutokana na shida ya mtandao kule kijijini. Alisimama Mili naye nyuma yake akawahi na kisha kujikimbiza kwenye mti uliokuwa kando kando na njia hiyo, akajificha nyuma yake, na hata Kalimunda pale aliposimama na kugeuka nyuma hakuweza kabisa kumuona. Kalimunda akarudia tena kuipiga ile namba ndani ya simu yake, akaisogeza sikioni mwake simu ile, akaituliza sikioni mwake na huku alikuwa anaangaza macho yake huko na kule wakati simu hiyo ilikuwa inaita sikioni mwake. Mili pale ambapo alikuwa amejificha aliendelea tu kumtazama Kalimunda kwa kuibia ibia tu. Mzee, nilikuwa nakwambiaje uko nyumbani kwako? Sawa basi nakuja hapo, nina shida na wewe sasa hivi. Sawa sawa, nakuja mzee. Alizungumza vile kisha akaiondoa simu ile sikioni mwake na kuikata mara baada ya kuelewana na yule ambaye alikuwa anazungumza naye. Akaanza hatua zake zile za awali kuendelea kusonga mbele tu. Mili naye akaendelea kumfuatilia na safari yao ilikuwa inaendelea tu. Mara baada ya takriban dakika 10 Mili hakuwa hatua ndefu kutokea alipokuwa Kalimunda. Alimshuhudia akiwa anaingia katikati ya uwanja wa nyumba mbili za udongo ambazo hizi zilikuwa zimejengwa kwa mtindo wa duara hivi. Aliongeza mwendo kuwahi mahali pale ili kutambua mshukiwa wake ni wapi alikuwa anaingia. Alifanikiwa kuzifikia nyumba hizo, akajibanza kwenye moja kati ya ukuta wa nyumba moja kati ya nyumba zile mbili. Akaruhusu uso wake kutazama upande ule aliyokuwa ameingia Kalimunda. Hakumwona mtu yoyote ule.
Akauchomoza mwili wake wote na kujitokeza katika uwanja wa nyumba ile. Akasimama akiwa anayangaza macho yake huko na kule kutazama ni wapi mshukiwa wake alipokuwa ameingilia. Hakuona ishara yoyote iliyomuonyesha kwamba mshukiwa wake ameondoka mahali pale, hata kwa umomo tu kati ya nyumba hizi mbili. Alizungumza vile Mili na huku alikuwa anatoa macho yake ardhini, akaanza kuzifuatilia nyayo za mhusika wake. Akawa anaenda mbele kadri ambavyo alikuwa anaziona zilipokuwa zimeingilia, akiwa anaendeleza tu zoezi hilo kwa makini. Masikio yake akapokea sauti za watu akiwa anazungumza. Alipofika kwenye dirisha la nyumba iliyopo upande wake wa kulia alisimama. Aliyaruhusu macho yake atazame dirishani pale. Hakuna chochote ambacho alikuwa amekitambua zaidi ya giza pamoja na nguo nyekundu ambazo hizi zilikuwa zimefunika dirisha hilo dogo kutokea kwa ndani. Alitega sikio lake kwa umakini wa hali ya juu sana kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Akaanza kuzipokea sauti kutokea ndani ya nyumba hiyo. Pili ndio hivyo ba mkubwa. Yaani kwa macho yangu yote mawili nimemshuhudia ni yeye kabisa. Kwa hivyo Kobe ameenda naye wapi sasa? Mzee, hata mimi sijui. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa kabisa, nimepigwa na bumbuazi sielewi kabisa mzee. Yaani sijawahi kabisa kuwaza kwamba kumbe mjumbe wetu wa kijiji ni kati ya viumbe tunavyovipinga hapa kijijini. Yaani Kobe ni mchawi. Sauti ya kicheko ilisikika kabla ya kufuatiwa na mazungumzo. Ni muda mrefu sana nilishawahi kukuambia kijana wangu, na ndio maana hata nilikuwa nakukataza acha ushirika na yeye. Labda nikuibie siri tu, hata mzee wako naye aliuawa na Kobe. Umesema? Kobe alimuua baba yangu? Sio babako tu, hata mama yako pia. Huyo Juma naye sijui tu, inawezekana kabisa yeye ndiye aliyemuua. Hapana baba mkubwa, Juma hajafa. Juma yuko hai, nimeonana naye leo leo hii. Dunia ina mengi sana mwanangu, nawezi kabisa kuyajua mengi katika umri wako ulionao sasa hivi. Ukimya ulipita katika masikio ya Mili aliyekuwa busy tu kusikiliza mazungumzo hayo, wakati anataka kujiondoa mahali pale akiwa anahisi labda wamenyamaza kwa sababu wamemuona. Sauti ile ya awali ikaendelea tena kuchombeza kwenye masikio yake. Na umesema kwamba Kobe ni mchawi. Wewe umejuaje kama Kobe ni mchawi sasa? Kwa macho yangu haya mawili nimemshuhudia Kobe akitoweka na Juma, yani kama movie vile. Pumzi nzito zilifika ndani ya masikio ya Mili kabla sauti kuzungumza na kuendelea. Unajua umekosea wapi? Hapana. Umekosea sana kumpigia simu Kobe. Mara mia ungenipigia simu ile mimi. Kikawaida mchawi hawezi kuonekana katika hali ulionieleza atakaponasa. Ni lazima uhalisia wake wa kuogofya uwepo. Akanyamaza kwa sekunde chache kabla ya kurejea na swali tena. Lakini nikuulize swali, una uhakika ni yeye Juma kabisa? Umemuona Juma? Ndio. Ndio baba mkubwa, ni yeye. Kwa macho yangu mawili kabisa nimemshuhudia Juma. Maana nilivyompiga na sehemu ya nyuma ya shoka akashtuka sana na kugeuka. Ndipo sasa macho yetu yalitazamana. Naamini kwamba hata yeye amenikumbuka, maana alikuwa anaonyesha mshtuko fulani hivi. Hebu ngoja kwanza. Alizungumza baba mkubwa na huku purukushani kama za mtu akiwa anajiinua kitandani zilikuwa zinasikika katika masikio ya Mili ambazo zilikuwa zimeondoa utulivu wa awali. Tuende kwanza kwa mzee Kilonzo. Alizungumza baba mkubwa na huku alikuwa anaipunguza sauti na kuzungumza kwa sauti ya chini kabisa. Maana huyo mzee Kilonzo yeye ndio ameniibia siri nyingi sana haya yote ambayo nimekuambia. Kwenda kwa Kobe moja kwa moja itatuletea hatari kubwa sana. Twende kwanza kwa mzee Kilonzo. Mili mara baada ya kauli hiyo akajitoa dirishani hapo upesi na kukimbilia nyuma ya nyumba huko kupitia upande ambao walikuwa wamefikia hapo, akafanikiwa kufika na kujibanza. Hiyo ishu ndio iliyosababisha akatisha mara baada ya kunitazama mimi pale dukani. Sidhani. Naamini kabisa kwamba kutakuwa na jambo kubwa zaidi ya hili. Mili pale ambapo alikuwa amejibanza akiwa amewegemea mgongo wake ukutani, alikuwa anajiwazia tu hayo ndani ya moyo wake. Aliamua kusubiri kuona hatima ya hilo ambalo alikuwa analifuatilia, kama lilikuwa lina mahusiano na Benson aliyokuwa anamfuatilia ama Mkambo. Akiwa ameegama tu pale, mara kuna ujumbe uliingia katika simu yake. Akawahi kuingiza mkono mfukoni mwake, aliotoa pamoja na simu hiyo, akaisogeza karibu na uso wake. Alipoisogeza karibu na uso wake alikutana na jumbe mbili. Moja ilikuwa inatoka kwa mkuu wake wa idara na mwingine ilikuwa inatoka kwa Boni, kijana ambaye huyu alimpatia kazi ya kumjuza kuhusu uwepo wa Benson. Ujumbe alioona umuhimu kufungwa kwanza ulikuwa na ujumbe uliokuwa umetoka kwa Boni. Akaanza kusoma. Hauko mbali sana na alipomtuhumiwa. Akanyanyua uso wake na kisha kuangaza angaza huku akiwa ameubeba mshangao wa ghafla. Akarudisha uso wake kwenye ile simu tena. Akaanza kuchezesha vidole vyake haraka haraka kuandika ujumbe uliolenga kujibu ujumbe ule. Ni umbali gani uliopo tofauti baina yetu? Aliandika vile na kisha alituma.
Wakati akiendelea tu kusubiri majibu ya ujumbe ule, masikio yake alivyopokea vishindo vya watu sambamba na miburuzo ya viatu aina ya malapa maarufu kama ndala. Walikuwa wanatokea upande ule wa mlango wa kuingilia nyumba ile. Akajiweka sawa na huku alikuwa anauandaa uso wake kuwatazama. Aliwaona wanaume wawili akiwepo yule mmoja ambaye alikuwa anamfuatilia, yani Kalimunda. Walikuwa wanazipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande ule ambao walikuwa wametokea wao, na huku alikuwa anaendeleza tu mazungumzo ya hapa na pale kama kawaida. Akajiweka sawa kujiandaa kuwafuatilia. Mara ujumbe ukarejea katika simu yake. Akawahi kufungua kwa haraka haraka na kusoma. Ni mita kama 500 hivi. Mili aliachia mgono tu mara baada ya kusoma ujumbe ule, na kwa mujibu wa ujumbe ule mita 500 hazikuwa mbali kabisa kutokea pale. Kwa maana hiyo ni kwamba alikuwa karibu kabisa na mtumiwa wake, yani Benson. Yani tofauti yao ilikuwa ni urefu wa viwanja 5 vya mpira. Alibaki njia panda akiwa anajitafakari ndani ya nafsi yake kwamba afuate wanaume wale au achane nao, na badala yake alimfuatilia aliyesababisha yeye afunge safari mpaka kutua hapo kijijini. Hakupata kabisa majibu. Aliendelea tu kusubiri na huku alikuwa anawaangalia wanaume wale walivyokuwa wanazidi kutokomea kwenye uwepo wa macho yake. Kuna simu ilikuwa inaingia kwenye simu yake muda ule. Akawahi kuinyanyua simu ile na kisha kutazama, ndipo alipokutana na Boni ndiye alikuwa anapiga. Akawahi na kisha kuipokea simu ile. Niambie Boni, alizungumza vile Mili. Sasa kama nilivyokuambia ni mita kama 500 tu, yani nusu kilomita tu kumpata huyo mtumiwa wako. Sawa Boni, lakini sijafahamu kabisa uelekeo ni wapi kutoka hapa. Ndio maana nimekupigia simu Mili nikuelekeze. Na kusikiliza Boni. Elekea upande wa mashariki kutoka hapo ulipo. Mashariki, mashariki. Asa mashariki hapa ndo wapi? Hebu jaribu kutembea hatua kama 10 hivi upande kutoka. Hebu jaribu kutembea hatua kama 10 upande kutoka hapo ulipo. Alafu kisha nitakwambia ni wapi pa kuelekea. Mili alianza kufanya vile kupokea maelekezo hayo kutoka kwa Boni. Alianza na upande ule ambao alikuwa ameelekea kina Kalimunda. Ni huko kwamba kunaelekea. Sauti ya Boni ikapenya katika masikio yake Mili. Ndio huko kwamba kunaelekea? Ya, ndio huko huko. Sasa za safari mimi sikati simu, na wewe usikate simu, nitakuwa naelekeza kama unaenda sio. Sawa. Mili akazianza hatua kuelekea huko na huku simu yake ilikuwa shavuni mwake kama kawaida. Kalimunda pamoja na mwenzake hawakuwa tena katika upeo wa macho yake. Akajitahidi sana kuongeza hatua za mwendo wake ili kusudi kuwawahi. Hisia zake zilikuwa zinamwamuru kwamba Kalimunda alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na Mkambo pamoja na Benson. Kwa hivyo alikuwa akifuatisha maelekezo ya Boni, lakini akili yake ilikuwa kwa Kalimunda tu, na kila ambapo alikuwa anatembea alikuwa anatazama mbele kumtafuta. Japo alikuwa anahangaika kumtafuta, lakini hakuwa na mwanga wote wa kumuona. Sio yeye wala mwenzake ambaye ni baba yake mkubwa walikuwa wanaonekana. Sasa nimefika hapa njia panda, sijui nipite wapi, Mili aliuliza pale, na huku alikuwa amesimama katikati ya makutano ya njia mbili. Hebu ifuatishe njia panda moja wapo tuone. Lakini huko naonekana ni upande wa kulia ndipo alipomhusika. Sauti ikapenya masikioni mwake. Mili akaanza kuzipiga hatua kuifuatisha njia iliyoko upande ule wa kulia. Aliendelea kutembea tu kwa mwendo mdogo mdogo, na huku alikuwa anasubiri kauli ya kumhalalisha kwamba njia ndiyo hiyo aliyokuwa anapita au la. Mara masikio yake alizipokea sauti za watu wakizungumza kwa sauti za kusemezana hivi. Aligeuka nyuma wakati Boni alikuwa anazungumza kupitia simu yake pia. Hebu ngoja kwanza Boni, ngoja kwanza. Si umeconfirm ni huku kwe? Haya basi sawa, subiri kwanza. Mili alizungumza vile na kisha kukata simu ile haraka haraka. Akairejesha simu mfukoni mwake na kisha akajikimbiza kuchepuka pembeni ambako huko kulikuwa na vichaka pamoja na miti ya mikorosho hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kuwaona wanaume watatu wakiwa wanazungumza kwa kubishana, na huku alikuwa anaelekea upande ule wakitokea kwenye ile njia ambayo yeye alikuwa ameiacha. Aliamua kujificha ili asiwepo yote kati yao atakayemuona, japokuwa hakuwa anawafahamu kabisa walikuwa ni akina nani. Alifanikiwa kujificha nyuma ya mkorosho mmoja kati ya mikorosho mingi mahali pale. Watu wale walifanikiwa kupita katika eneo hilo ambalo walikuwa wamejificha Mili, na bila shaka hawakuwa wamemuona, maana walikuwa busy tu na mazungumzo yao. Mili alipowatazama vyema wanaume wale, ndipo alipogundua kwamba kati yao kulikuwa na Kalimunda pamoja na ule mwanaume ambaye alikuwa ametoka naye katika ile nyumba ya udongo. Mwanaume mwingine kati yao hakuwa anamfahamu kabisa, hakuwa miongoni mwa Kalimunda hapo awali, lakini bila shaka alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kama mganga hivi, maana katika kiganja chake cha mkono wake wa kulia alikuwa ameshikilia usinga mweusi na huko mwingine ulikuwa na kibuyu ambacho hiki alikuwa amekifungisha chungu nzima za hirizi. Mili alishakuguna tu na huku alikuwa anaendelea kuwakodolea macho kwa makini wa hali ya juu sana wanaume hawa. Mara baada ya kuona wamefika mbali, akaanza kuwafuatilia taratibu nyuma yao.
Upande mwingine, katika kijiji hicho hicho pia, ndani ya nyumba ndogo iliyokuwa imeezekwa kwa nyasi, kulikuwa na Kobe. Alikuwa anahangaika kumwaga vitu ambavyo hivi vilikuwa vinafanana kabisa na mtama katika mwili wa Benson, ambaye huyu alikuwa hajielewi kiasi cha kupokea lolote ambalo alikuwa anafanyiwa. Kobe alikuwa akiendelea tu na zoezi hilo, na huku alikuwa ameyafumba macho yake na midomo yake akiwa anaichezesha kwa kasi. Ghafla kuna sauti zisizokuwa rafiki zilivamia masikio yake. Akatuliza midomo yake. Bado sauti hizo zilikuwa zinaendelea tu kuyashambulia masikio yake. Aliyafumbua macho yake na kuanza kuyazungusha huku na kule. Kuna ishara ya hatari sana ikajengeka katika kichwa chake. Aliyagandisha macho yake katika uso wa Benson. Juma, aliita vile Kobe, lakini ilikuwa kimya. Juma, akarudia tena kuita vile, na huku alikuwa anamtupia ule mtama usoni mwake, lakini Benson alikuwa kimya bado. Akaanza kuyangaza macho yake huko na kule ndani ya chumba kile. Alifanikisha kuyatoa katika mwili wake. Aliyatoa pima mara baada ya kugundua kwamba hakuwa na nguo yoyote iliyokuwa imestiri katika mwili wake. Juma, Kobe aliita tena kwa mara ya tatu. Benson akanyanyua uso wake na kisha kuanza kuitafuta sauti ambayo ilikuwa inapenya katika masikio yake pasi na kumuona mmiliki wa sauti ile. Bado alikuwa anaendelea tu kuhangaika kutafuta huku akiwa anajishangaa na kujiuliza ni wapi alipo. Kobe ile hali ya hatari ilizidi kutaradadi katika masikio yake. Alitulia akiwa anaacha kufanya zoezi hilo la kurusha punje za mtama katika mwili wa Benson sambamba na kulita jina la Juma kinywani mwake. Akategesha sikio lake kwa upande ule wa kulia na kulielekeza upande wa mlangoni. Kabla hajachukua hatua nyingine yoyote, masikio yake alishaipokea sauti ya mlango wa kuingilia ndani humo kugongwa. Aligeuza uso wake na kuugandisha mlangoni hapo akitazama kwa makini kweli kweli. Mjumbe, sauti ikapenya ndani humo ikiita. Alitulia kimya tu akiwa anajaribu kuitafakari sauti ile. Mjumbe, sauti ile ikarudia tena kuita, na kwa safari hii mlango ulikuwa unagongwa kwa nguvu. Kobe akiwa uso wake ameuangaza kule kule mlangoni, akaunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kutoa usoni kwa Benson. Akafanya kama alikuwa anampangusa kitu kutokea kwenye komo lake kushukia chini kwenye macho. Alipoondoa mkono ule, Benson akarejea tena katika hali yake ile ya awali. Wakati ule ule utimamu ulipotea kabisa kwa Benson. Mara baada ya Kobe kuhakikisha amelifanya hilo vyema kabisa, alizipiga hatua kuelekea mlango na kisha aliufikia. Alifungua kwa jaziba kweli kweli na kutoa uso wake nje. Aligandisha uso wake kuwatazama wanaume watatu ambao hawa walikuwa wamekutana nao nje hapo. Mara baada ya uso wake kutokea tu nje, alizidi kukunja uso wake mara baada ya kuwatambua wanaume wale. Walikuwa ni Kalimunda, babake mkubwa, pamoja na mganga aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kilonzo. Huyu Kilonzo awali alikuwa anasifika sana hapa kijijini kwa kazi yake ya kuomboa wachawi sambamba na kutibu maradhi ya sihiri. Lakini kwa bahati mbaya umaridadi wake uliisha mara baada ya Kobe kuingia hapa kijijini. Sio kwamba Kobe alikuwa mwezi. Hapana, Kobe ndio alikuwa anajua kucheza na Kilonzo. Alikuwa anampatia rushwa kadhaa ya pesa ili astiri mambo yake, na ndiye mtu pekee aliyekuwa anafahamu kwa undani kabisa kwamba mjumbe wao huyu alikuwa ni mchawi mbaya mno, lakini alishindwa kabisa kumuumbua wala kuambia watu kwa sababu mzee huyu bwana Kilonzo alikuwa anapatiwa rushwa iliyokuwa inasaidia kufumba mdomo wake asiweze kuzungumza. Na mara zote alikuwa anakarilika akisema kwamba kwa asilimia kubwa alikuwa amefanikiwa kuwadhibiti wachawi kijijini hapo. Kwa hivyo kijiji hicho hakina mchawi yeyote ule. Wanakijiji walikuwa wanafurahia kauli ile, walikuwa naamini ina ukweli ndani yake, na kumbe rushwa ndiyo ilikuwa inafanya uchawi uonekane haupo kijijini hapo, ili hali ulikuwa unashika hatamu chini ya mjumbe wao bwana Kobe Kananda aka KK. Bila ya kujua mchezo wa huyo bwana, Kalimunda pamoja na babake mkubwa waliingia mtegoni mara baada ya kumfuata ili akawasaidia kuhusiana na ndugu yao ambaye huyu ilisemekana kwamba alifariki miaka 7 nyuma iliyopita. Bila kupoteza muda, Kilonzo alichukua vifaa vyake na kisha kuzungumza. Twendeni ukoko. Alikuwa anamaanisha kwamba waende kule kule kwa Kobe ili kusudi akawarudishia ndugu yao kutokana na ushahidi wa Kalimunda aliyemuona ndugu yao huyo Juma akichukuliwa na Kobe. Na ndio hapo sasa Kobe alikuwa anawatazama kwa uso uliojaa jazba kweli kweli. Mnataka kitu gani? Aliwauliza vile kwa ukali kweli kweli. Vipi mzee mwenzangu, mbona jazba kiasi hicho? Punguza ukali bwana. Kilonzo alizungumza vile na ukali alikuwa anamtuliza tuliza Kobe kifuani. Kuwauliza mnataka nini ndio nimekuwa na jazba? Kobe, babake mkubwa na Kalimunda alizungumza vile na ukali alikuwa anajisogeza pale mlangoni ambapo Kobe alikuwa amesimama. Kobe naye alijitoa pale mlangoni ambapo bado alikuwa kwa ndani, alisimama kwa nje sasa ya mlango huo. Kilonzo naye sasa akajisogeza karibia na Kobe. Samahani sana mjumbe, nadhani wewe kwangu ni mdogo, tena ni mdogo sana. Lakini sijaja hapa kwa ajili ya kujifurahisha miaka.
Nilichokifuata hapa ni mwanangu namtaka Juma. Babake mkubwa na Kalimonda alizungumza vile na huku alikuwa anamkazia macho Kobe. Kobe alicheka kwa dharau kweli kweli. Wakati ule tayari Mili alikuwa ameshafika karibu na eneo hilo, alijibanza nyuma ya mti uliokuwa katika njia ya kufikia pale. Mimi sijui hata mnazungumzia kitu gani. Naona sasa umeamua kuja kunikosea adabu, si ndio? Eti mzee Kilonzo, kuna kitu gani? Mbona simuelewi kabisa huyo mtu? Kilonzo alishusha pumzi ndefu mara baada ya kuzivuta ndani taratibu, na kisha alinyanyua mkono wake wa kuume na kutoa begani kwa Kobe. Kobe aligeuza uso wake kumtazama mzee Kilonzo. Hebu naomba niruhusu niingie ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kumchukua kijana wao. Ni hilo tu basi. Alizungumza vile Kilonzo na huku alikuwa anamtazama Kobe kwa uso ulioonyesha hauna hata chembe ya utani. Kobe aligandisha uso wake akiwa anamtazama tu. Hivi nyinyi mmechanganyikiwa au? Hamjui kama hapa ni nyumbani kwa mjumbe, tena mjumbe wa kijiji chenu nyinyi? Mahali ambapo serikali inapopatikana. Mbona sasa mnakuja bila staha? Sawa, inawezekana msiniheshimu mimi kama Kobe, lakini mmefikiria kuhusu cheo ambacho niko nacho mimi hapa kijijini? Babake mkubwa na Kalimonda alipotaka kuzungumza, Kobe alimnyoshia mkono wa kumtuliza na kisha alimgeuzia uso. Tafadhali, magwiji wanapozungumza unapaswa ukae kimya, maana sishindwi kukupeleka kituoni ukanyie debe maisha yako yote, na siwepo hata mtu mmoja wa kuweza kukusikiliza. Baba huyu alipotaka kuzungumza kujibu, Kalimonda alimzuia. Acha baba, acha, tunachohitaji hapa ni kumpata Juma tu na sio kinginecho baba. Alizungumza vile na huku alikuwa anageuza uso wake na kuugandisha kwa Kobe. Kwa macho yangu nimekushuhudia mwenyewe unapotea na Juma, halafu eti uniambie kwamba hayupo? Siwezi kabisa kukuelewa bro. Kobe aliugandisha uso wake kumtazama Kalimonda aliyekuwa anazungumza kwa hisia, na kadri alivyokuwa anazidi kumtumbulia macho yake ndivyo jasho lilivyokuwa linazidi kutiririka katika ngozi ya uso wake. Hilo lilikuwa linaashiria tayari Kobe alikuwa ameshajaa hasira katika moyo wake. Kilonzo alikuwa amelijua hilo. Kobe, Kilonzo aliita vile na huku alikuwa anampatia ishara fulani kwa kumpiga piga kifuani hivi. Kobe aligeuza uso wake na kumtazama Kilonzo. Kilonzo aliziba jicho lake moja na kisha kumkonyeza. Wakati ule hayo yakiwa yanaendelea, kule nyuma ya mti sasa, Afande Mili alipokuwa amejificha, aliuhisi mtetemo ukipita katika moja kati ya paja la mguu wake, kwa sababu akili yake na hisia zake zilikuwa bize kutazama upande ule wa nyumba ya Kobe. Akajikuta akiwa anapokea mshtuko ule. Ulikuwa ni mshtuko ambao haukudumu kwa muda mrefu mara baada ya kutambua kumbe ilikuwa ni simu. Akaingiza mkono wake mfukoni haraka haraka na kisha kuichukua simu hiyo. Ndipo sasa alipokutana na ujumbe ambao ulikuwa unatoka kwa Boni. Upo karibu kabisa na mhusika. Ukiongeza hatua chache tu mbele utamfikia. Alinyanyua uso wake na kisha kutazama kule walipokuwa Kobe pamoja na wenzake mara baada ya ujumbe ule. Atakuwa ndani ya nyumba ile nini? Mili alikuwa anajiwazia vile tu kwa sauti ya chini na huku alikuwa anaendeleza kutazama mahali pale. Akairudisha simu mfukoni mwake na kisha akaitoa bastola yake kiunoni na kuikamatia mkononi mwake. Aliikoki na kisha kuiandaa vyema kabisa kwa lolote litakalotokea. Ule upande mwingine tena Kilonzo mara baada ya kumminya jicho Kobe alizungumza kwa sauti fulani hivi ambayo ilikuwa imebeba ukali, lakini ukali wenyewe ulionyesha na wazi kabisa ulikuwa wa kutengenezwa hivi. Naomba niingie ndani ya nyumba yako nikague. Kobe alibaki tu anamtazama Kilonzo kwa uso ulioonyesha bumbuazi kubwa. Kilonzo hakusubiria tena ruhusa, alizama ndani ya nyumba ya Kobe. Mbona unaingia katika nyumba za watu bila ruhusa wewe? Kobe alizungumza vile na huku alikuwa anageuka kutazama kwenye mlango wa kuingilia ndani ya nyumba yake ambapo Kilonzo alikuwa ameshazama ndani. Aligeuza uso wake na kisha kuutazamisha walipokuwa Kalimonda pamoja na baba yake. Alikutana na matabasamu mazito kutoka katika nyuso zao. Aliukunja uso wake na kisha aliyatema mate chini kwa hasira tu. Anasema kwamba ama zangu ama zenu. Kobe alizungumza vile maneno hayo kabla ya kugeuka na kuanza kuzipiga hatua za jazba kuelekea mlango wa kuingilia ndani kwake. Aliufikia mlango na kisha kuzama ndani. Alipokelewa vyema na tabasamu la Kilonzo ambaye huyo alikuwa amesimama karibia na kitanda ambacho alikuwa ameketishwa Benson ambaye huyu alikuwa hajitambui kabisa. Kobe alisimama na kuunganisha uso wake akiwa anamtazama Kilonzo. Unataka kitu gani? Unahitaji kitu gani kutoka kwangu mimi? Kobe akauliza vile kwa jazba na huku kifua chake kikipanda juu na kushuka chini kwa pupa. Kilonzo aliacha tabasamu bila kujibu chochote. Aligeuza uso wake na kuutazamisha kwa Benson, akanyanyua mkono wake uliokuwa umeshikilia ule usinga na kuanza kuzungusha juu ya kichwa cha Benson. Kobe alibaki tu akiwa anatazama kitendo hicho na huku bado ile hali ya kifua chake ilikuwa inaendelea kupanda na kushuka kwa pupa mithili ya mtu aliyepandwa na presha hivi.
Kilonzo aliendelea tu kuzungusha usinga juu ya kichwa cha Benson na kutimiza idadi ya mara 7. Kisha aliupigisha usinga ule katika uso wa Benson mara moja. Kitendo cha kupiga na kutoa usinga ule katika uso wa Benson kilisababisha Benson arejewe na utimamu wake. Sasa alianza kuangaza angaza ndani ya chumba kile. Kilonzo akamgeukia Kobe na kuliachia tabasamu pana usoni mwake. Aliuondosha tena uso wake na kuutoa kwa Benson. Alimpiga nao tena ule usinga usoni mwake. Kitendo hicho kilifanikiwa kumrejesha Benson katika hali yake ya awali ambayo alimkuta nayo. Kilonzo alianza kucheka na huku alikuwa anamgeukia Kobe. Kobe. Kilonzo aliita vile na huku alikuwa anamtumbulia macho bwana Kobe. Kobe alimtazama kwa macho aliyobeba hasira na huku jasho lilikuwa linamchuruzika kama maji tu. Rafiki yangu Kobe, aliita vile tena Kilonzo na huku alikuwa anatulia akijichekesha mwenyewe na huku alikuwa anatoa mkono wake begani kwa Kobe. Aliendelea kuzungumza tu na huku alikuwa anaupigisha pigisha ule mkono wake begani kwa Kobe. Najua umeshajua ni kitu gani ambacho napaswa ufanye. Leta mpunga wako hapa nikuachie. Na wale nitawapumbaza akili wala hawatofuatilia tena kuhusiana na kijana huyu tena. Leta mpunga baba, tumalize kila kitu hapa. Alizungumza vile bwana Kilonzo na huku alikuwa anamalizia na kicheko cha dharau kidogo. Mimi sina pesa. Sina pesa kabisa za kukupatia wewe. Naona leo sasa unajibu kwa jeuri, si ndio? Sasa ni mwage mboga, si ndio? Kobe alibaki tu akiwa anamtazama Kilonzo na huku alikuwa anakisitisha kile ambacho alikuwa amekusudia kuzungumza. Walibaki tu kimya wakitazama na usoni mithili ya mafahari wawili ndani ya zizi moja. Kama ilivyo katika vita, lazima patikane mshindi na mwenye kushindwa. Katika mchezo huo aliyeshindwa alikuwa ni Kobe. Akajikuta akiwa anazishusha jaziba zake pale pale. Kwa ndio kusema kwamba unataka mzigo, si ndio? Aliuliza vile Kobe na huku alikuwa anamtazama Kilonzo usoni. Bila shaka nahitaji mzigo. Na kwamba Kilonzo, hii kazi niachie, kwa sababu tayari ulishachukua pesa nyingi kipindi kile walivyokufuata wakihitaji waambie kijana wao yuko wapi baada ya sisi kumfunga. Umesahau kwamba ulichukua pesa? Mbona leo unaomba tena pesa nyingine Kilonzo, kwa kazi ile ile ambayo ulifanya wakati ule? Yale yalikuwa ni ya kale. Unazungumzia mambo ya miaka sijui 5 sijui 7 iliyopita huko nyuma. Jomba, sasa hivi tuko mwaka mwingine. Leta pesa hizo. Lakini una uhakika kama hii vita itapita salama upande wako wewe? Maana naona unatafuta ugomvi ambao haukuhusu kabisa. Siku hizi naona tu mwenendo wako sio sawa kabisa. Sio Kilonzo yule ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwa makini. Sio kabisa yani. Kumbuka mwezi uliopita tulipanga vitu sawa, lakini baadaye ukanigeuka na mwishowe ukaniomba pesa mara mbili mbili. Na leo hii tena unataka pesa nyingine tena Kilonzo. Kilonzo? Kilonzo, nimekuita mara tatu. Haki ya Mungu nakwambia. Alizungumza pale Kobe na huku alikuwa anapitisha kidole chake cha shahada chini ya shingo yake. Siku hii ya leo ikariri vizuri kabisa katika maisha yako. Alizungumza pale Kobe kwa hisia na huku alikuwa anageuka ubavu wake wa kushoto na kuliendea kabati fulani hivi kuukuu. Hakuna sababu yoyote ya kunitisha mimi Kobe. Kama unategemea uchawi, mimi huwezi kuniweza kabisa. Na kama ningekuwa nataka kukusambaratisha basi ningekuwa nimefanya hivyo zamani kabisa. Sema tu ni huruma yangu kwako na mapenzi yangu kwako tu kama binadamu mwenzangu, ndio maana hadi leo hii bado unatamba. Wewe zungumza tu. Mdomo si mali yako Kilonzo. Wewe zungumza tu. Alizungumza vile Kobe na huku alikuwa ameshalifikia kabati ambalo alikuwa analiendea, akaikamatia doo na kisha kuifungua. Akachomoka na bahasha kubwa ya kaki, alifungua na kisha kuingiza mkono wake wa kuume ndani yake. Alipouchomoa mkono ule ulitoka na kibunda cha muunganiko wa noti za shilingi 10,000 za Kitanzania. Akairudisha ile bahasha kwenye drawer na kisha alifunga, na huku akiwa amebakiwa na kile kibunda mkononi mwake, alianza kuzipiga hatua kumsogelea bwana Kilonzo. Alimfikia na kisha kusimama mbele yake. Hizi hapa ni 100,000. Alizungumza vile Kobe na huku alikuwa anachezesha chezesha kile kibunda kumwelekezea Kilonzo. Mpaka leo hii unavyochukua hii 100,000, inakuwa jumla umepora 1,000,000 za Kitanzania. Sasa nakwambia kwamba jiandae kuzirudisha siku utakayopaswa kuzirudisha. Kilonzo alicheka sana kwa dharau na huku alikuwa anakipora kile kibunda cha pesa. Haupaswi kabisa kunitisha Kobe. Haupaswi kunitisha kwa lolote lile Kobe. Kumbuka kwamba hii yote ni kwa ajili yako wewe. Kama hutaki sema nikurudishie pesa yako nifanye yangu pia. Sawa mjanja wewe. Nasema wewe ndio mjanja leo, nenda. Nenda. Kilonzo aliacha tabasamu na huku alikuwa anakipachika kile kibunda kiunoni mwake. Kijana bai, Kilonzo alizungumza bila kiutani na huku alikuwa anamwaga Benson ambaye alikuwa hajitambui kabisa. Huyo akaelekea zake nje. Vipi mganga? Hilo ndilo swali ambalo alipokelewa nalo nje alipotoka, na huku alikuwa anakodolewa macho tu, wala kujibu. Alichokifanya yeye ni kugusisha ule usinga kwenye kibuyu na kisha kuwapiga nao mmoja baada ya mwingine usoni, na kisha huyo kidume kikaongoza nje kuondoka zake katika eneo hilo. Kalimuda pamoja na babake mkubwa nao bila hata kusubiri kuambiwa nini wafuate, wakaanza kuzipiga hatua kumfuata nyuma yake. Wote walipita pale ambapo alikuwa amesimama Mili na kuishia zao pasipo kumuona kabisa. Mili aliendelea kujibanza pale nyuma ya mti mpaka alipohakikisha kwamba wale wanaume walikuwa wameshapotea kwenye upeo wa macho yake. Aligarisha uso wake na huku alikuwa anatazama kwa makini. Hisia zake zilimtuma ndani humo Benson ndiye mwalimu. Alijitoa pale nyuma ya mti na kisha kuanza kujikimbiza kiupelelezi, silaha yake ikiwa mkononi kama kawaida. Aliifikia nyumba hiyo ya Kobe na kisha kujibanza ukutani. Alijibanza ukutani hapo na huku alikuwa anaiandaa silaha yake kwa lolote lile. Wakati amejibanza pale akiwa anafikiria namna ya kuivamia nyumba ile, masikio yake yalipokea sauti iliyokuwa anazungumza kutoka ndani humo ikifuatiwa na sauti za kipigo hivi. Alijitahidi sana kutega masikio yake kwa makini kusikiliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumza kutoka ndani humo, lakini bado hakuweza kabisa kusikia. Akazidi kuzidisha umakini zaidi kusikiliza. Ghafla ukimya wa ghafla ukatawala masikioni mwake. Wakati anajiandaa kuchungulia upande wa mlangoni kutazama usalama, alipokea sauti ya mlango ukiwa unafunguliwa, akaiweka sawa silaha yake mkononi. Twende bwana, unazubazuba kitu gani hapa? Mili alichungulia kutazama pale mlangoni mara baada ya sauti ile sambamba na mvumo wa kitu kupigwa kuyafikia masikio yake. Macho yake yalifanikiwa kutua mlangoni. Kabla hata hajapepesa macho yake alimshuhudia mtu akiwa anatokea pale mlangoni, na tena alikuwa ni mtupu kabisa bila vazi lolote kusitiri mwili wake. Alipunguza macho yake kukwepa mwanga wa jua uliokuwa ukiabamiza macho yake. Alikuwa anadhania pengine hata utupu wa mtu yule aliyokuwa anashuhudiwa na macho yake, labda pengine ilikuwa ni kwa sababu ya mwanga ule wa jua. Alikuwa anajidanganya, lakini katika harakati za kumtazama mtu huyo ndipo sasa alipopata kugundua kwamba kumbe mtu huyu alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anamtafuta. Alikuwa ni Benson. Akili yake ilimwambia kwamba inawezekana kabisa Benson kutoka mtupu ilikuwa ni mbinu ya kumpumbaza akili kusudi atoroke. Akajitokeza mbele yake na huku alikuwa anamnyoshia bastora. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi. Mikono juu. Alizungumza vile kwa sauti ya juu iliyokuwa na mamlaka, na kwa mdomo wa bastora yake alikuwa ameuelekezea kwa Benson. Benson huku akiwa anaonyesha kwamba hana lolote ambalo alikuwa analijua kuhusu hicho ambacho alikuwa anaambiwa, akaendeleza hatua zake na huku alikuwa anamtumbulia macho yake Mili. Nimekwambia kwamba simama kabla sijakufyatulia risasi ya ubongo. Ndio kwanza Benson alikuwa akizipiga hatua kumwelekea Mili. Mili mara baada ya kuona Benson akizidi tu kumsogelea, alifyatua risasi moja kuelekea hewani. Sauti za watu wakishangaa tukio hilo zilisikika sekunde chache mara baada ya kusikika kwa mlio wa bastora hiyo. Mili aligeuza shingo yake huko na kule kutazama ni wakina nani waliokuwa wamezitoa sauti hizo mara baada ya Benson kusimama. Hakuna yote aliyekutana naye mahali pale. Wakati akiwa amedoa tu kutafuta waliotoa sauti hizo ni wapi alipokuwa anapatikana, kwa jicho la pembeni alimwona mtu akitoka mle ndani ambamo alikuwa ametokea Benson. Aligeuza uso wake upesi kutazama ndani humo, ndipo macho yake yaligongana na macho ya mwanaume ambaye huyu alikuwa amejifunga kaniki kutokea kiunoni kushuka chini. Alikuwa ni Kobe mwenyewe. Na wewe ni nani unaileta kelele katika uwanja wangu? Mimi ni askari wa jeshi la polisi. Kuanzia sasa hivi huyu mwenzako yuko chini ya ulinzi. Kobe aliachia kicheko cha dharau kabla ya kuanza kuzungumza. Unajifunzia kukamata watu katika uwanja wangu mimi? Aliyazungumza hayo na alikuwa anajisogeza kusogea pale ambapo Benson alikuwa amesimama. Bado Mili alikuwa anaendelea tu kuwaelekezea bastora. Kobe alimfikia Benson. Mbona umesimama na wewe? Ongoza njia hii twende. Alizungumza pale Kobe na huku alikuwa anamtandika bao la mgongoni Benson. Ni kama bao hilo lilimshtua Benson. Akaanza kuzipiga hatua kuongoza katika njia ambayo alikuwa anaelekezwa, ambayo hii ilikuwa ni upande ule ule ambao Mili alikuwa amesimama pia. Nimesema kwamba simama. Mili alibwatuka vile kwa hasira kumwelekezea Benson. Benson wala hakuwa na muda na amri hiyo. Ndio kwanza alikuwa anaongoza njia kuelekea kule ambako alikuwa ameelekezwa na Kobe. Akamfikia Mili na kisha kutaka kuendelea na safari. Ghafla Mili akamzuia kwa kuutua mkono wake juu ya kifua chake na kisha akamrudisha nyuma kwa nguvu. Benson akarudisha nyuma hatua kadhaa kabla ya kusimama na kisha baadaye alisimama. Kitendo hicho kilimchukiza mno Kobe. Ndipo sasa kwa ghadhabu akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka tena kubwa kubwa kumfuata Mili. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 Ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Mili atafanikiwa kuondoka na Benson? Kumbuka kwamba Kobe sio mtu wa mchezo mchezo huyu, atamwadabisha na Mili pia, ama Mili ndio atafanikiwa kuondoka na Benson? Na vipi kuhusiana na haya mauzauza yote, yatafanikiwa kuondoka kabisa na wote kuwa huru kabisa ama namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda.